Mdogo, mamdogo, utakachokiona usiogope, wala hutaki kuongea, maana ukiongea tu watakusikia. Twende kule.
Bikwege, humu ndani kama kuna harufu zaidi ya mtu mmoja, lakini pale tunamuona mtu mmoja tu.
Ni kweli humu ndani kuna mtu zaidi ya mtu mmoja. Inaelekea anataka kutuchezea akili zetu sisi.
Sikiliza, hili litakuwa tatizo. Hili tatizo tunahitajika tuondoke kwa haraka sana kabla halijawa kubwa. Sawa?
Unaenda wapi? Rudi kitandani tukalale.
Jambo binti yangu.
Sijambo baba, shikamoo.
Marhaba. Naona unaelekea shamba.
Eh.
Hey. Sasa kuna kitu mimi nataka nikuulize binti yangu. Pale nyumbani kwenu pale kuna kale kabinti na kaona kadogo dogo kale. Sasa najiuliza maswali, aka katoto aka kanani na kametokea wapi?
Yule ni mtoto wa dada Mogo, anaishi huko Dao. Vipi? Kuna tatizo lolote?
Ah, hakuna shida mama. Hakuna shida mama. Hakuna shida. Ila jana mimi sikumuona. Sasa nikawa najiuliza maswali, amelala nyumba gani?
Nafikiria alilala chumbani kwa dada Tina. Vipi?
Je, wewe ulilala shamba au ulilala nyumbani kwako?
Jana mimi nililala shamba. Kwani baba vipi? Kuna tatizo lolote?
Shida hakuna mama. Unajua hapa kijijini kwetu sisi tunaishi kwa upendo. Kwa sasa unapokutana na wageni kama vile yule mtoto anaweza kukutana na wenzake akamfanyia fanyia fujo, na mimi nikishajua kwamba yule ni binti wa pale kwenu naweza kumsaidia saidia na kumtetea.
Ndio.
Hakuna shida mama, kweli.
Haya bwana, karibu.
Haya mama.
Haya.
Jana yule mzee nimemuona usiku, na leo kaniuliza maswali ambayo sipati majibu yake. Kwa nini mpaka kaniuliza vile? Jana nilikuwa naota au ni kweli nilichokuwa nikikiona?
Mamdogo, nakuomba usije kumwambia mtu yoyote. Jana nilikusikia ulivyokuwa unaongea na mama, na wakati mnakuja kuniangalia kama nimelala, nilikuwa macho.
Unasemaje? Jana umenisikia na ulikuwa macho pia?
Unashangaa kuhusu jana. Je, nikikwambia kuhusu ulivyoulizwa leo utasemaje?
Na mambo ya yule mzee pia unayajua? Umejuaje juaje sasa?
Mamdogo, huu ni mwanzo tu, subiri baadaye utajionea zaidi.
Zaidi ya hiki kinachotokea mwanangu.
Na kutahadharisha, hutakiwi kumwambia mtu yoyote kwa usalama wako.
Wow. Ah. Ah. Kanyaga.
Bajomba, nakutegemea sana, lakini kwa mara ya kwanza umeniangusha.
Sawa sawa, sikatai, ila leo nimekutana na kale kabinti kale ambako tunakalimisha kila siku. Kama niambia kuwa jana hawakuwepo, na ndio maana tulivyokwenda sisi hatukuwakuta.
Sasa zile harufu mle ndani zilikuwa za kina nani? Eh?
Hapo hapo iko ndicho kitu ambacho mimi kinanichanganya sana, na nina imani kabisa kuna namna fulani fulani hapa zinafanyika. Hiyo imani yangu ipo kabisa.
Wewe unafikiri una kitu gani Bajomba?
Kiukweli katika ile nyumba kwa sasa imekuwa inanichanganya sana, na imani yangu mi kubwa kabisa, tatizo lipo kwa kale katoto kadogodogo kale kalikotoka daka.
Haiwezekani mtoto mdogo kama yule aje kutuharibia mipango yetu hapa. Sisi tunamtazama, tumekaa tu watu wazima na akili zetu. Ikishindikana lazima nimuue.
Sawa kabisa, sawa kabisa, afe.
Kulikoni? Mbona umerudi mapema sana? Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo la aina yoyote dada. Nimejisikia kuchoka nikaamua nirudi nyumbani kupumzika.
Pole.
Asante.
Wewe nenda kapumzika, acha mimi nikaendelee na upishi. Ili chakula kiive mapema mje kula. Sawa?
Ngoja nije kukusaidia dada. Yaani mimi nikalala afu ukapike. Kweli?
Zuu, maisha yaendi hivyo. Mbona mimi nalala na wewe kila siku unaenda shambani kulima na hata siku moja hujawahi kulalamika. Kwa hiyo leo zamu yangu.
Mamdogo, naomba tena ukanifundishe kucheza mdako, maana siku zote nikicheza na Hafsa ananishinda.
Haya, umeipata kazi ya ziada.
Usiku hutaki kuamini kama uchawi upo au haupo.
Binafsi siamini kama uchawi upo hata uniambiaje.
Hauamini kama uchawi upo. Kwa hiyo ulichokiona jana pia hutaki kuamini.
Mtu anawezaje kuingia ndani kwa kupitia ukutani? Tena kinachonistaajabisha zaidi, sisi tumo humo humo ndani, lakini wao wanasema hawatuoni. Inawezekanaje hiyo?
Leo usiku atarudi, ila kwa ujeuri wako nitaacha kufanya jambo lolote, labda utaamini.
Miaka yote niliyoishi hapa kijijini sijaona jambo lolote linaloashiria kuwa uchawi upo. Hii leo ndio unaniambia hivyo ili niamini? Sasa acha nione hicho kitakachonithibitishia kuwa uchawi upo na sio mambo ya mazingaombwe.
Mwana kulitaka, mwana kulipata.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Tukutane usiku.
Sasa hao watoto walikuwa wamekwenda wapi? Na kwa nini mpaka sasa tunasikia harufu zao wakati wao hawaonekani humu ndani?
Wewe unatakaje mkuu wangu? Sema unatakaje?
Huyu tumwache mpaka kesho, ila tumkomeshe. Binafsi nataka kujua wana nguvu kiasi gani mpaka sisi wanaweza kutushindisha tusiwaone humu ndani.
Je, na huyu pia tunamwacha?
Huyu tuende naye akalime na tumpe adhabu, ili kesho asubuhi akiamka hatatueleza lolote.
Hata mchukue.